Upya kwa neno la Mungu kila siku. Yes. Kwa katika kukua kiroho, roho imezaliwa upya. Is okay. Hakuna kesi ya roho. Ulipompokea Yesu umeokoka, is okay. Lakini kuhusiana na nafsi yako inabidi kufanywa upya kwa neno la Mungu, na isipofanywa upya kwa neno la Mungu utakuwa uliokoka, ulimpokea Yesu, lakini ukaishi kama mpagani, kwa sababu kwenye nafsi ndipo kuna mfumo wa akili. Akili yako inabidi itambue ya kwamba umeokoka. Hisia zako zinabidi zitambue kwamba umeokoka. Moyo wako au utashi wako unabidi utambue kwamba umeokoka. Na unapoilisha nafsi neno la Mungu, neno la Mungu ni chakula cha roho. Maana yake unaifanya ile roho iliyozaliwa upya kuweza ku exercise authority, ndio ile inazaa tunda la roho. Tunda la roho inazaa tunda la roho, maana yake hii roho imeunganishwa na Roho Mtakatifu. Kwa nafsi yako au nafsi yako wewe mtu sasa nayeongea na wewe, inabidi ifanywe upya kwa neno la Kristo kila siku. Ngoja nikufungulie Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Yes. Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia zenu, nia iko kwenye nafsi, kwenye utashi, kwenye mapenzi.